Moto mkubwa ulizuka kaskazini mwa Israel kutokana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Lebanon. Iliripotiwa kuwa nyumba kadhaa zilishika moto huko Kiryat Shmona na vikosi vya zima moto vilisambazwa katika jiji lote ambalo kwa kiasi kikubwa watu walihamishwa kudhibiti moto huo. Huko Kibbutz Kfar Giladi kaskazini mwa jiji, video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha timu ya usalama ikipambana na moto huo. Moto pia uliripotiwa katika maeneo ya Mlima Adir na Amiad na kusababisha kufungwa kwa barabara kuu katika eneo la Galilaya. Timu za uokozi zinatumwa kutoka mikoa mingine ili kutoa usaidizi. Gazeti la Yedioth Ahronoth lilisema kuwa Waisraeli 6 walijeruhiwa wakati wa juhudi za kukabiliana na moto huo mkubwa ulioharibu nyumba kadhaa huko Kiryat Shmona. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Okul Julius.